Umesema nichanganye, sio? Natoa rambirambi kutoka kwa ndugu zenu Kwale. Natoa rambirambi kutoka kwa Wakenya wote pia, sababu tumempoteza kiongozi wetu ambaye kwa hakika maendeleo ya Afrika Mashariki asingekuwa amefika hapo alipofika kama si yeye kuchangia aliyochangia. Rambirambi zaidi kutoka kwa familia yake, kwa sababu ni familia ambayo tu marafiki wa dhati na wao. Hata alipokuwa mgonjwa, ugonjwa umeanza, maradhi yameanza, sisi ilikuwa kutoka Kwale tukaenda Afrika Kusini kumpa pole na kumwombea dua. Urafiki wetu ilikuwa ni kiwango cha juu sana. Balozi pamoja na kakake marehemu Bakari Mwapachu na familia alikuwa akija kwetu Kwale, ishara kuwa udugu wetu upo, urafiki wa hali ya juu, na kwa hakika na sisi tuna majonzi sana. Mheshimiwa Balozi na mimi tulijuana wakati yeye ni balozi Ufaransa na mimi balozi Zimbabwe. Tulikutana tu hivi hivi hatujuani, lakini aliponiuliza toka wapi, mimi natoka Kwale, na tabia kusema mimi Mdigo. Niliposema hivyo akaenda kusema alhamdulillah. Basi kwa uhusiano ukashika nguvu zaidi. Wake zetu, watoto wetu, kwa kuna harusi kwetu, familia yake kwa huja yeye mwenyewe. Kwa hivyo kwa hakika na majonzi si ya urafiki tu, bali ya udugu wa ndani kweli kweli. Sisi tu Waislamu na tunajua katika Quran tukufu tuambiwa kila mmoja ataonja mauti. Si jambo rahisi kulikubali, lakini ni hivyo. Waliotangulia tuzidi kuombea, lakini pia Quran yatuambia kuwa maisha hapa duniani sisi binadamu tumeyapenda sana, ile hali maisha ya akhira ni bora zaidi. Bal tu'thiruna min alhayat dunya wal akhirah. Endelea. Tuendelee, tunasoma Quran 19 na mipira. Kurapo kila mdigo lazima asome Quran chuo. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuombea waliotangulia, Mwenyezi Mungu aweke peponi.
Amen.
Wengine husema mahali pema peponi, lakini pepo mpepo, lakini hakuna pema na ambapo sipo pepo. Kwa hiyo sisi husema mahali pake peponi. Tuomboleza pamoja nanyi. Nimekuja hapa na mke wangu ambaye ni marafiki wa karibu sana na mkewe marehemu ndugu yangu. Kwa hivyo tuwakilisha wenzetu walio Kwale. Poleni sana ndugu zangu, poleni sana familia, tena sana. Kwa hakika tumempoteza ndugu yetu, tumempoteza kiongozi ambaye kwa hakika alichukuliwa kwa hali ya juu kote duniani. Sababu tuenda kwa mazishi, nitamalizia tu kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.